Rais Uhuru Kenyatta leo hii amekikabidhi kikosi cha 17 cha jeshi nchi kavu kilichoko katika kambi ya Nyali bendera rasmi kwenye sherehe za Jamhuri za mwaka huu. Mbali na bendera rasmi ya kikosi, rais aidha alikikabidhi kikosi hicho bendera ya rais, hivyo basi kuweza kutamatisha mchakato mzima wa kukitambua kikosi hicho.
Dalili kwamba sherehe za 55 za Jamhuri zilikuwa za kijeshi zilidhihirika pale Rais Uhuru Kenyatta alipotoa uwanjani Nyayo akiwa amejivika magwanda rasmi ya jeshi la nchi kavu. Alipigiwa saluti naye pia akapiga. Na baada ya kukamilisha mchakato rasmi wa kupiga na kupigiwa saluti na wanajeshi, akaelekea kwenye jukwaa kuu. Na hapo pia akatoa salamu za saluti akianza na mamake mzazi Mama Ngina Kenyatta kabla ya kuwafikia wageni wengine akiwemo aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga. Ila ni muhimu kufahamu kwamba si Rais Uhuru Kenyatta pekee ndiye amewahi kuvaa nguo rasmi za jeshi. Ilianza na babake mzazi hayati Mzee Jomo Kenyatta na rais mstaafu Daniel Moi, lakini Mwai Kibaki hakuwahi kuvaa mavazi haya. Tofauti na sherehe za kawaida, maadhimisho ya mwaka wa 2018 hayakuwa na siasa. Badala yake, Wakenya waliojitokeza kwa wingi wakapata burudani ya gwaride maalum ya mseto wa vikosi vyote vya jeshi vya wanamaji, wanahewa na wananchi kavu. Sherehe za kukabidhi kikosi cha jeshi bendera rasmi ya kitambulisho na ile ya rais hutajwa katika taaluma ya wanajeshi kuwa upeo wa kutambua na kutuza ufanisi wa kikosi chochote kile. Tangu kubuniwa na kuzinduliwa kwa kikosi cha jeshi cha 17 kilichoko Nyali huko Mombasa mnamo mwaka 2009, wanajeshi hao wa nchi kavu ambao wamehusika katika operesheni chungu nzima umeandikisha ufanisi mwingi, kuu zaidi ikiwa kuyakabili makundi ya kigaidi mbali na kuhusika katika AMISOM nchini Somalia. Hivyo sherehe za mwaka huu za Jamhuri zilitengewa kikosi hiki cha 17th Battalion. Sherehe za kukabidhi kikosi cha jeshi bendera rasmi za kukitambua almaarufu Presidential Colors and Regimental Colors ni hatua muhimu zaidi katika historia ya kikosi husika, kwani huishia kunakiliwa katika madaftari ya kumbukumbu ya wanajeshi. Kwa mfano, kikosi cha 17th Battalion kilibuniwa mwaka 2009, kisha mwaka mmoja baadaye rangi ya zambarau iliteuliwa na kuidhinishwa kuwa rangi rasmi ya kukitambua kikosi hicho mnamo mwaka 2010. Na kutokana na majukumu ya kikosi hiki ambayo mara nyingi huwa katika nchi kavu zenye mazingira magumu, mara nyingi kikosi hiki cha 17th Battalion huitwa kwa jina maalum The Desert Rangers. Pindi baada ya kupokea bendera na rangi rasmi ya kitambulisho, bendera hupitishwa mbele ya vikosi vyote kabla ya bendera kurejeshwa kwa amiri mkuu wa majeshi yote nchini. Rangi rasmi za jeshi ni bendera iliyo na rangi maalum iliyoteuliwa na kuidhinishwa kwa ajili ya kukitambua kikosi fulani kwenye jeshi. Nazo rangi za rais ni bendera ya Kenya iliyotiwa maridadi na mishono maalum kwa kuzingatia desturi na kanuni za jeshi. Shadrack Miti, KTN News.
Na.